Kuna nyakati huwa yanatokea malalamiko kutoka kwa wazazi ambao ni walengwa wa mpango wa Tasaf kwamba watoto wao wamekatwa, lakini baada ya ufuatiliaji imebainika kwamba wao ndio chanzo.
Kwa hiyo yeye atalalamika tu kwamba mtoto wangu amekatwa, lakini anaenda shuleni, lakini kumbe mtoto anatoka pale nyumbani hafiki darasani. Kwa hiyo inatokea mazingira kama hayo. Kumbe bado tuna wajibu kama viongozi, kwa maana kama waheshimiwa madiwani kwenye kata na vijiji, muhamasishe walengwa wetu wafuatilie mahudhurio haya ya watoto kule darasani. Isiwe tu anaona anavaa uniform pale amechukua madaftari, lakini kumbe hafiki darasani. Tunaombeni sana waheshimiwa madiwani, mwafuatilie sana wazazi, mwaelimishe kwamba wahakikishe kwamba watoto wanapoaga naenda shuleni, basi kwenye vile vikao vya wazazi vinavyoitishwa shuleni na wazazi hao wahudhurie, apate pia muda wa kukagua madaftari ya mtoto wake mtoto anapokuwa amerudi kutoka shuleni.
Kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya mpango wa Tasaf hakikufikia vijiji vyote vyenye walengwa, lakini kwa kipindi hiki cha pili vijiji hivyo vitafikiwa.
Sasa orodha imefanyika na bahati nzuri waliokuwa wanafanya udodosaji walikuwa ni wananchi waliochaguliwa kutoka kwenye vile vitongoji, ndio walikuwa wanapita kwenye hizo nyumba kuandikisha. Kwa maana kama unakaa kitongoji B utachaguliwa kitongoji B, maana mnajua watu wenu. Na tulipokuwa tunafanya ile mikutano, Tasaf ilikuwa wazi kwa kiwango kikubwa kwamba tutasimama na ile orodha. Kwanza tutakwenda kwenye mkutano na serikali ya kijiji. Baada ya hapo tutakuja kwenye mkutano wa serikali wa wananchi wote. Yale majina yanasomwa na wao wenyewe, jina moja baada ya jingine. Omari Saidi mnamfahamu, tunamfahamu, ndio anastahili kuwa mlengwa, ndio anapite. Changamoto inayokuja ni kwamba wakati mwingine unafika kwenye eneo la malipo, wajumbe wale wale wa serikali na mwenyekiti wao hao ndio wanashinikiza huyu achukue, tunamfahamu.
Nitoe wito maalum kabisa kwenu nyote kuhakikisha kuwa mnazingatia kwa ukamilifu yote mlioelekezwa na wataalamu na hatimaye malengo ya serikali kupitia Tasaf ya kubaini na kuwaandikisha walengwa sahihi kwenye mpango ili kufanikisha.
Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tasaf kipindi cha pili awamu ya tatu kinatekelezwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Kutoka wilayani Mkinga mkoani Tanga, Mariam Shedafa, Azam News.